Wa serikali ambapo asilimia 72 ya Wakenya wameelezea hofu yao kuhusu gharama ya juu ya maisha kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa Infotrak. Katika utafiti huo, asilimia 30 pia wameelezea masikitiko yao ya ukosefu wa ajira, huku asilimia 25 wakiwa na maoni thamani ya elimu nchini inazorota. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu.
Utafiti wa kampuni ya Infotrak uliozingatia mahojiano kwa simu na mitandao umefichua takwimu tofauti kuhusu maoni ya Wakenya 2149 kutoka kaunti tofauti nchini. Katika utafiti huo, asilimia 62 ya Wakenya wanahisi kwamba taifa linachukua mkondo wa kusikitisha, huku asilimia 22 ya Wakenya wakielezea kwamba nchi ina mwelekeo wa matumaini.
That is 18 to 26 years old, they're a bit satisfied at 23%. Reason being, maybe majority still are dependent on their parents. But if you look at the mature adults or the older people, they form a whole bulk of people who are very dissatisfied.
Baadhi ya masuala yanayowasikitisha Wakenya ni gharama ya juu ya maisha kwa asilimia 72, ukosefu wa ajira kwa asilimia 30, ubora wa elimu asilimia 25, kilimo asilimia 19 na ukosefu wa usalama kwa asilimia 14 miongoni mwa mengineo. Ndani ya utawala wa miezi 6 wa Rais William Ruto, Wakenya asilimia 52 hawajaridhishwa na utendakazi wa wizara zote ndani ya serikali, huku asilimia 6 pekee wakiridhishwa na utendakazi wa wizara hizo.
Majority are economical, then governance takes about 17%, with another 28% are social amenities, things to do with education, healthcare, water. So if the government would focus more so on the economical issues, which form a huge chunk when we segment the issues that were addressed.
Waziri wa usalama na masuala ya ndani Kithure Kindiki ameibuka wa kwanza kati ya mawaziri bora akiwa na asilimia 27 ya Wakenya waliohojiwa, ilhali waziri wa elimu Ezekiel Machogu alimfuata na asilimia 12, Ababu Namwamba ana asilimia 8, Susan Nakhumicha Wafula akiwa na asilimia 5 na Mithika Linturi asilimia 5.
The Kenya Kwanza government did swear in their ministers on the 27th of October, that is last year. And a number of them, if not all, gave promises to articulate or to achieve within the 100 days. So this research is capped 100 days review of the Kenya Kwanza government.
Wakenya walioelezea kuwa na imani na serikali ya William Ruto wameelezea kuridhishwa kwao na hali ya usalama na utulivu nchini, ingawa kupanda kwa matozo na ushuru kunawahangaisha pakubwa. Melita Oletenges, NTV.